Kasembeli, kwani unasikiaje? Juu umeniuliza mimi nasikiaje, nilishaichukua hivi. Wewe pengine ndio hujaiona. Unasikiaje? Unasikiaje?
Hey, nasikia poa.
Aha.
Yaani hata sometimes unafika mahali kwanza hii season imekuwa na ups and yani unafika mahali una feel uko out of the world, then una feel on top of the world, and that's now where wanasemanga the end justifies the means. Hapo ndio tuko.
Tuliongea na wewe ilikuwa ni Wednesday.
Ilikuwa ilikuwa Monday.
Nikikwambia tuache Bournemouth isishinde Man City, ilikuwa Monday.
Ilikuwa Monday. Ilikuwa Monday. On a Monday.
Bournemouth isishinde Man City ndio tukuwe na finali kesho. Ulisema hapana, mapema ndio best.
Hapa manze, wacha nikwambie kuna game ilinimaliza ya West Ham na sikutaka tufike game 38. Hiyo nayo ingenimaliza, hata singewatch. Sasa singeona tukicelebrate. Sasa I thank God to Bournemouth ilifanya whatever hii nini win dedication tumeita nani kwa parade Everton na Bournemouth wakuje parade on 31st
Yeah.
Ndani.
andani
Kama wamevaa jazi za Arsenal.
kitu atavaa sisi hatutaki kujua.
Hapo
Bora wako ndani.
Ah, bora wako ndani.
Watu walitunusuru ni wafans wa Arsenal wote. Tino Barry, Arsenal fan. Junior Kroupi, Arsenal fan. And this thing was meant for us. Everything has worked to perfection. Ona, hakuna kitu yenye ati oh nini nini watu kama Chelsea wanasema ati oh we are going to lose to G to let City win the league. Sasa ume lose yote Champions League uko sure nayo. Ungeshinda ile ungepata ile point moja, sasa hivi ungekuwa na tatu points mbili uingie Champions League. Lakini you love failure so much, you rather see your team fail.
Sasa wewe unakaa unafikiria ati Chelsea tu ilitaka kulose ndio usipate kitu walitaka.
Well, that's what you told us. That's not our acclamation. That's what you told us by yourselves. And mpigwe.
At the end tukaona kumbe ni wanyonge, ni wanyonge, hawako hata na uwezo, hawako kupenda kwenu.
Haikuwa kupenda kwenu.
Kapigwa kila time bwana, sijui mlienda game ngapi bila win kwa ligi, mlidhani mliwachilia.
Ah, umenijengea siku.
Alifukuza mpaka coach.
Lakini kuna sound kwa ulikaa hivi ukaona ni kama kikombe inaweza waponyoka.
Ah, Martin.
Kuna time ilifika ukaona ai itakuwa ile same same old Arsenal.
Personally, I won't lie. I think after game ya Bournemouth, I was very worried. I was concerned kajua. And then we had so many injuries. Nikaanza kuona City are picking up form at the right time. And then City wakatoka Champions League. Kajua they only have to focus on the league. Na sisi bado tuko Champions League. Now we had the very difficult fixtures na Atletico home and away. I was so concerned. And then somehow we lost again to Man City. Now after that, my biggest worry was not that we'd lose any game. I knew from that point we are going to win all our 5 games. My biggest worry was that we could not go on a shootout against City on goals.
On goal difference
Ona, that was my biggest worry. Losing was not, I knew we were not going to lose any game. So hapo kwa goal difference nilikuwa naogopa. And then nikaona City wamefa. And then the game that I was looking so much on City building the goal difference over us was Burnley. And then when they won 1-0, we were supposed to be sad, but I was so happy honestly, because they had only gained one goal difference over us. So I knew from that point, let's go ahead. And then because we had Burnley to come, nikajua pia si hapo ndo tutajenga goal difference yetu. And then pia sisi tukapiga tu 1-0.
Hapo tu kwa Burnley, eh?
Yeah.
Niliangalia hata the last minute fans walikuwa, yeah, very nervous.
Yeah. Very nervous.
Nyinyi kama fans wa Arsenal Kenya, did you experience the same ama ilikuwa ni aje?
Against Burnley that 1-0. Me okay, if there's any game that watu walifikiria tuta great goal difference from, it was against Burnley. I mean, we talked to this guy nikamwambia, manze ikifika dakika 5 kama tujafunga bao, I will start to be worried. Dakika 5 kama bwana nilienda mpaka sijui dakika ya 31.
38.
Nikasema sasa hapa iko shida. Then ikaenda hivyo first half 1-0, second half ikaenda hivyo. Kitu tu ilikuwa inanisaidia, they were not attacking so hard like other teams. Unaona kama venye West Ham walikuwa na attack. They were not attacking as such. Na pia tunaona sometimes kuna mwenye alisema defense wins you trophies. Hizo ma 1-0 zimekuja zimekuwa like 8 na zimekuwa very helpful kwetu, but I didn't expect Burnley itatuletea shida at the Emirates.
Na hizo 8 waambie 5 of them the opponent didn't record a single shot on target.
Lakini hii mpira ni ngumu.
Yeah.
Kuna jamaa hapa best yangu alikuwa sha give up. Anaitwa Collins Kasembeli.
Huyu akamwoga.
Ay, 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 ay. Mpaka nilimwambia wachana na mpira kwanza tushinde kikombe alafu utakama.